Bwana, michezo si uhadui ama michezo si uhasama. Anasema hivyo kwa sababu bondia Tyson Fury pamoja na Derek Chisora wameonekana wakila baga mara baada ya pambano lao la ubingwa wa uzito wa juu, ambapo bondia Tyson Fury alishinda katika pambano hilo. Mara baada ya pambano hilo kumalizika, mabondia hao wawili walikuwa katika vyumba vya kubadilishia nguo kwa pamoja, wakishia mawazo lakini pia wakitaniana. Katika picha ambazo zimewekwa na Frank Ware, mabondia hao wawili walionekana wakila baga mara baada ya kutoka katika ring. Katika pambano hilo, kumbuka bondia Tyson Fury alitawala katika pambano hilo kwa kumchapa bondia Derek Chisora, kitendo kilichompelekea mwamuzi Victor Langlin alilazimika kusimamisha pambano hilo zikiwa zimesalia sekunde 9 tu kumalizika kwa raundi ya 10. Tyson Fury alitetea ubingwa wake huo wa WBC uzito wa juu kwa raundi hiyo ya 10 ambapo alishinda kwa TKO dhidi ya bondia Derek Chisora, na hii itakumbukwa ni mara ya tatu kwa Chisora kupoteza dhidi ya Fury. Sasa ushindi huo wa Tyson Fury unafanya uwezekano wa kuwepo kwa pambano la ubingwa wa Undisputed kuwania mikanda minne mikubwa ya dunia dhidi ya Alexander Usyk. Fury ambaye hajapigwa katika mapambano 34 anahitaji mikanda mitatu ya WBA, WBO na IBF inayoshikiliwa na Usyk ili kuwa Undisputed Champion wa uwezo wa juu kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2000. Usyk mwenye mikanda ya IBF, IBO na WBO bila kusahau WBA, yeye alikuwepo katika pambano hilo akitazama, na walionekana wakibadilishana mawazo na bondia Tyson Fury mara baada ya pambano hilo kumalizika. Lakini Alexander Usyk alionekana kuwafurahisha watu wengi zaidi mara baada ya kuonekana akiongea na simu, huku pia Tyson Fury akiwa anamuongelesha wakati walipokutana mara baada ya kumalizika kwa pambano hilo. Taarifa zinasema kwamba Tyson Fury na Alexander Usyk huenda wakakutana katika mwezi wa Februari au Machi hapo mwakani. Lakini pia mara baada ya kumalizika kwa pambano hilo, bondia Tyson Fury alisikika alipozungumza na waandishi wa habari kwamba anataka sasa kupigana na Alexander Usyk au Joe Joyce hapo 2023, na hiyo inakuja baada ya kuhifadhi taji lake la dunia la WBC uzito wa juu kwa kumchapa kikatili, niweze kusema hivyo, bondia Derek Chisora. Chisora alionekana kuvimba jicho lake kufuatia kushambuliwa vibaya na Tyson Fury katika pambano hilo, na mwamuzi kama nilivyokuambia Victor yeye alisimamisha pambano hilo katika raundi ya 10 ili kumzuia Chisora asiweze kupata adhabu zaidi. Lakini wakati huo huo Tyson Fury yeye anatarajiwa kufanyia upasuaji kabla ya pambano lake la hapo mwakani ambalo linatarajiwa kuwa la Alexander Usyk baada ya kupata jeraha la mkono alipompiga jichoni Derek Chisora katika pambano lililomalizika weekend hii. Tyson Fury alifichua kwamba alipata jeraha la mkono wakati wa pambano hilo, na sasa anasema anatarajiwa kufanyiwa upasuaji. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini kwa kile ambacho umesikia kufuatia kumalizika kwa pambano hili la mabondia wa uzito wa juu Tyson Fury na Derek Chisora. Lakini pia Tyson Fury akisema kwamba kwa mwaka 2023 anategemea kupigana na bondia Alexander Usyk na Joe Joyce. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa nikukumbusha tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, unao nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au kutu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.